Fanya pia tuangalie namna gani ya kuaccommodate watu wetu kufanya biashara ndani ya masaa 24. Na katika eneo hili tumeona biashara peke yake ni lazima mambo ya msingi yafanyike. Kwa hiyo katika kuendea hili la kwanza, tumeimarisha mifumo yetu ya ulinzi na usalama kuhakikisha tunatoa mazingira mazuri kwa wafanyabiashara kuwa na uhakika wa usalama wa mali zao na wao wenyewe. Lakini la pili, ukiviruhusu biashara zifanyike, tafsiri yake kwamba kuna maeneo ya uzalishaji, lakini kuna maeneo ya huduma za kijamii. Tumehakikisha kwamba huduma zote muhimu zinaendelea kutolewa kwa masaa 24. Hii ni pamoja na huduma za afya, huduma za kijamii zingine ikiwemo maji, umeme upatikane wa uhakika, yaani tupate maji ya uhakika, tupate umeme wa uhakika kwa masaa yote 24, lakini tuwe na uhakika.